Katika hotuba yako ulivyozungumzia mambo ya urithi, bodi za filamu, utalii, kuunganisha wizara yetu pamoja na Wizara ya Maliasili na Utalii kupitia utamaduni, historia ya ukombozi wa Afrika. Sisi nchi yetu tumebeba historia, sehemu kubwa sana ya historia hiyo, na hili lina linki na swala la mapato na lina linki na hili nililozungumza la mwanzoni. Ukiangalia Netflix sasa hivi, ili uweze kutizama movie yoyote duniani lazima upitie Netflix.
Upitie
Na wakati wa COVID Netflix wamekuwa matilionea by global standard, kwa sababu kila kitu, zile database za movies zote ziko mle. Kwa nchi ambazo zimefungiwa wakati wa COVID, wakiwa bored nyumbani wanataka kuangalia movie, lazima upate access, na upate access lazima ulipie. Sasa bodi ya filamu COSOTA na taasisi nilizozitaja wanaohusika na urithi, filamu, utamaduni, hebu kaeni na vijana watundu wa IT, tuangalie ni namna gani tunaweza tukawa tuna the kind of Netflix kwa upande wa Tanzania, ili tuweze kulink fence hazina kubwa tulionayo kwenye utalii, hazina kubwa tulionayo kwenye urithi, hazina kubwa tulionayo kwenye utamaduni, ili mtu anayetaka kuaccess hazina hii kupitia Tanzania ifanane na rubani akiwa anaendesha ndege.
Filamu.
Kabla hujaingia kwenye nchi, si unaomba ruhusa, wanakupa access, na ukipewa access ndio mapato.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo tutasaidia kukuza mapato upande wa TRA, tutasaidia kukuza mapato ya wizara yetu. Kwa hiyo hizi taasisi ambazo mnashughulika nayo maeneo, kaeni na Wizara ya Fedha, kwa sababu ni mambo ya digital taxation pia. Sasa hivi yani unaweza ukakuta badala ya kusumbuka sana na mamalishe, kumbe kupitia digital taxation tunaweza tukapata mapato makubwa hata yakasaidia kuinua wasanii wetu, wabunifu na watunzi. Kwa hiyo hiyo changamoto, katibu mkuu, tunakupeni tujiorganize ndani ya serikali na hizi taasisi zetu, upande wa Wizara ya Fedha tuangalie hata TCRA kuna vijana wengi watundu wa IT wanaweza wakatupa solution ni namna gani tunaweza tukalink fence digital taxation kwenye utamaduni, sanaa na urithi wetu, kusaidia kukuza mapato na ikasaidia kudunduliza huu mfuko wa sanaa na utamaduni ambao tumeuzungumza hapa.